Ikasadifu mwaka ambao hawaui ndo akazaliwa Sayyidina Haruna alayhi salam, mwaka ambao hawaui, yani ule mwaka ambao hawaui Sayyidina Haruna alayhi salam akazaliwa katika mwaka ule, na ikasadifu katika mwaka ambao wanaua akazaliwa Sayyidina Musa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala akampa ilham mama yake huyu Musa alayhi salam, akamwambia faalqihi fil yam, ukishakumzaa huyu mtoto, manake Allah subhanahu wa ta'ala ile ujauzito alivyobeba mimba ikawa haionekani katika miujiza ambayo iliyofanyika, kwamba mimba ilikuwa haonyeshi athari zozote za mimba wala tumbo halijawa kubwa mpaka ilipotimia miezi 9, akamzaa, akawa mama yule anaogopa na hofu kubwa kwamba akijulikana ana mtoto mchanga, na walikuwa wale majeshi wa Firauni walikuwa wakipita kila wakati katika nyumba ili kusaka watoto, hasa katika mwaka ule ambao wanaua, wanaingia nyumba moja moja, wanaingia nyumba moja moja, wana hofu. Basi Allah subhanahu, angalia kudra za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba huyo ambaye unamuogopa, huyo ambaye utaenda utamlea wewe mwenyewe ndani ya nyumba yako, utaenda utamlea wewe mwenyewe kwa mali yako, atakuwa ndo atakuja huyo kukuondosha. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akampa ilham mama yake Sayyidina Musa alayhi salam, akamwambia faalqihi fil yam, mtie katika kikapu, mtie katika mto. Faalqihi fil yam la takhafu wala tahzani, usihofu wala usihuzunike. Inna radduhu ilayki, hakika huyu tutakurejeshea kwako wewe. Wajailuhu minal mursalin. Katika Suratul Qasas Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, anaeleza kwa katika Suratul Qasas kwamba mama yake Sayyidina Musa anapewa ilhamu kwamba amtie katika kikapu, amtie katika mto. Baada katika mto akaambiwa wala takhafi wala tahzani, kwamba usihofu na wala usihuzunike, hakika yetu sisi tunakupa ishara na tunakupa uhakika kwamba tutakurejeshea huyo na tutamjalia miongoni mwa mitume, wajailuhu minal mursalin. Basi akamtia yule mtoto. Baada ya kumtia mtoto katika kile kikapu, akaenda katika mto. Mto ule ukaenda ukaenda, mtoto angalia maajabu bwana, mtoto ametoka katika mto, mto unapeleka, ukaenda mpaka akaenda akasimama katika nyumba ya bwana huyu Alwalid ibn Mus'ab ibn Rayyan, Firauni huyu. Ukaenda ukasimama pale, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakumjalia mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala katika mtihani alompa hakumpa mtoto, na yule mkewe Firaun akawa anatamani mtoto, hana mtoto. Sasa yule akapita ule mtoto, baada ya kupita akaonekana na walinzi na watu wake. Baada ya kuonekana akachukuliwa, akaenda moja kwa moja akapelekewa kwa yule mke wa Firaun. Baada ya kupelekewa katika mke wa Firauni, basi akamchukua. Baada ya kumchukua ikawa sasa ana hofu, sasa ana hofu kwamba akija mumewe atafanyaje? Atamuua, na yeye anamtaka yule. Ikawa basi ndo Allah subhanahu wa ta'ala kadari zake na mipango yake haipingwi. Allah analotaka ndo linalokuwa, kun fayakun, idha arada Allahu shay'an kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka jambo linakuwa litakuwa tu, kisema kuwa linakuwa. Basi alipokuja yule mwanamke akamwambia, akamrai kwamba huyu mtoto tumemuokota katika nini, lakini napenda zaidi kwamba huyu mtoto tumfanye kama ni mwanetu, tumlee ndani ya nyumba. Baba akawa anakataa, anakataa, akasema basi lazima tumpe mtihani huyu mtoto. Mtihani gani? Ili tutumuangalie kwamba huyu mtoto kwamba asije akawa na madhara kwetu sisi, ikawa ndo yule yale ambayo ile ndoto ikawa imefasiriwa. Kaamba madhara gani? Ikawekwa halwa, ikawekwa na kaa la moto. Akichagua halwa tutamchinja, akichagua kaa la moto tutamwacha, kwa sababu tutajua hana akili. Basi Allah subhanahu wa ta'ala kampa ilham yule mtoto, akachagua lile kaa la moto, akachagua kaa la moto. Yule mtoto ndo akawa katika nyumba ya Firaun, akalelewa mpaka akawa nabii Sayyidina Musa alayhi salam. Kisa kirefu, kisa ni kirefu na si mahala pake, na huko mbele tutakutana nacho, huko mbele tutakutana nacho.
Kwa maana hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia kwamba wa idh najjaynakum, kumbukeni nyinyi wana wa Israil wakati wa mtume, kumbukeni baba zenu tuliookoa. Wa idh najjaynakum min ali firaun, tumekuokoeni na wafuasi wa Firaun. Yasumunakum su'al adhab, walikuwa wakikupeni adhabu mbaya mbaya. Yudhabihuna abnaakum, miongoni sasa katika adhabu ambazo walizopewa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuzitaja. Yudhabihuna abnaakum, walikuwa wakiwachinja watoto wenu wa kiume. Wayastahiyuna nisaakum, na wakiwaacha hai watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum, na katika hilo bala'un min rabbikum adhim, ni balaa, ni mtihani, ibtila au in'am. Na tunaambiwa kwamba balaa, ikija balaa katika Qur'ani, imma yakunu khairan wa imma yakunu sharran, ima inakuwa katika khairi, ima inakuwa katika shari, kama vile bushra, kama vile bishara, wabashiruhum bi'adhabin alim, si ndio? Na wapeni bishara kwamba watapata adhabu nini? Adhabu iliyokuwa kali. Wabashiruhum bi anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wapeni bishara kwamba watakuwa na pepo, wana mito ndani ya pepo inatembea, min tahtiha al-anhar. Sasa balaa, ikija balaa katika Qur'ani, imma bi ni'ma wa imma bishar. Na Allah Subhanahu wa ta'ala anatuambia wanabluukum, na atakupeni mitihani, wanabluukum bil khairi washarri fitna, wanabluukum bil khairi washarri fitna inna balawnahum kama balawna ashab aljanna. Kwa maana balaa bimaana ni mtihani. Anasema wa fi dhalikum, na katika hilo bala'un min rabbikum adhim, ni balaa, ni mtihani, ibtila ni maonjo, au in'ami, ama ni neema kutoka kwa Mola wenu adhim, iliyokuwa kubwa. Hii ni neema ambayo ilikuwa kubwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuokoeni nyinyi na watu waliokuwa wabaya. Ni neema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuokoeni na watu waliokuwa wabaya, amekuokoeni nao na shari zao, amekuokoeni. Hii ni neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatajia hawa Bani Israil walipoambiwa, ya Bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Miongoni mwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia ni kuwaokoa wao na huyu mtu mbaya Firaun, kuwaokoa wao na mtu mbaya huyu Firaun. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Wa idh faraqna bikum albahra. Hizi zote ni katika neema ambazo walizopewa Bani Israili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa idh faraqna, na kumbukeni, wadhkuru, kumbukeni, idh faraqna faqulna bikum, tulipofarakanisha, tulipoipasua. Wa idh faraqna bikum, tulipoipasua, bisababikum, kwa sababu yenu nyinyi, albahra, bahari, hatta dakhaltumuhu haribina min aduwikum, mpaka mkaingia kwa kukimbia maadui zenu. Wa idh faraqna bikumul bahra, na kumbukeni tulipoipasua bahari. Katika miujiza ya Sayyidina Musa alayhi salam ni katika kupasua nini? Kupasua bahari. Na hawa walikuwa wakimkimbia Firaun kutokana na adhabu zake na adhabu na kuwaua na kuwatesa na kuwatia katika maangamizo. Sa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wa idh faraqna bikumul bahra, kumbukeni pindi tulipoipasua bahari, fa anjainakum, na tukakuokoeni na kuzama. Fa anjainakum minal gharq, na tukakuokoeni kutokana na kuzama. Hamkuzama nyinyi, mkapita salim salimin, mlipita hali ya kuwa salama. Wa aghraqna ala firaun, na tukawaangamiza na tukawazamisha wafuasi wa Firaun, qaumahu ma'ahu, kaumu yalikupo nao, wa antum tanzurun, na nyinyi mnaona, na nyinyi mnaona. Maanake baada wao kupita wote, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaipa wahi bahari kwamba irudi kama ilivyokuwa, ndipo ilipogharakisha wote wale wakagharakishwa. Ila intibaqi albahri alaihim, kwa kuwafunga bahari wao. Sa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia kwamba wakumbuke neema hizi, wazikumbuke Neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa kuokoa wao na masaibu kama haya ambayo yametokea. Wanasema udhkuru, wanasema falmaksud, maksudio ya kukumbuka kwao taadadi neema ni wingi wa neema alaihim uliokuwa juu yao. Wafarraqa min babin qatlu mayiz shay min shay, na kutofautisha katika mlango ambao wa kuua kitu na kitu. Wanasema wa Qur'anan faraqnahu, na Qur'ani vile vile pia tulifarakanisha, ay mayazna, tukaitambulisha bimaana bilhaqi wal batil, tukatofautisha katika Qur'ani baina ya haki na nini na batil. Ndio hiyo wa idh faraqna bikumul bahra, kwamba tukaipasua bahari, tukatofautisha baina waliokuwa wema na waliokuwa na. Katika Qur'ani kule anasema wa Qur'anan faraqnahu, na katika wa Qur'anan faraqnahu bimaana tukaifarakanisha Qur'ani baina alhaqi wal batil, ikataja haki ikataja na nini, ikataja batil. Fakulna alfalak walfaraq faauhayna ila Musa an idrib bi'asaka albahr fanfalaka fakana kullu firqin qattawdi alazim albahr. Almuhimu, bahari ina mambo mingi. Hii pia bahari ina mambo mingi. Bahari ndo kila kitu, bahari ndo kila kitu. Bahari ndo kuna wanyama, manake kuna samaki. Bahari ndo kuna mambo mingi katika bahari. Bahari ndo kila kitu. Bahari ndo inazuia dunia. Bahari ndo kila kitu. Bahari ndo jambo kubwa sana. Uwepo wa bahari ni mkubwa sana. Hii nayo pia ina siku yake. Bahari ni katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vikubwa sana. Katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vikubwa sana. Katika majeshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia bahari, haichupi mipaka, bimaana haichupi mipaka pale ambapo inapoambiwa ishia ndo inapoisha, mpaka siku hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapoiambia kwamba ivuruge miji, ivuke miji, lakini bahari ina kikomo chake, ina hududu yake. Bahari nayo ni katika ilmu nyingine tutakuja kuieleza nini maana ya bahari na ndani ya bahari kuna nini. Anasema huwa almaul kathir, ni maji yaliokuwa mengi, adhbun au milh, maji yaliokuwa matamu ama yaliokuwa ya chumvi. Lakini almuradu huna almilh, lakini makusudio hapa kwamba ni yale ambayo yenye chumvi. Walmuradu bihi biharfi alqazm ali Firaun, wa makusudio yake kwamba hapa walizamishwa. Kwa maana bahari ni jambo ambalo tutakuja kuona bahari. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, umedhihiri ufisadi katika nchi kavu na katika nini, katika bahari, kwa wale ambao tumia chuma machumo ya watu wenyewe. Watu wamechuma madhambi, wamefanya madhambi, ndio ufisadi umezidi kwa ajili yale ambao machumo ya watu wenyewe wameyachuma. Za Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim wa idh faraqna bikumul bahra faanjaynakum wa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Inshallah tunaendelea tufikia hapo aya ya 50. Darsa inayokuja tutaendelea wa idh wa'adna Musa 40 laila.